One Day Yes TV Online. Sisi.
Ibada mambo vipi da One Day Yes, you hapa Jero Brand tena kwenye mic katika siku ya leo napiga mastori na watu ambao wanafanya vizuri katika mtandao wa Facebook. Yupo pale ambaye ana style za 69 ila mtamfahamu kwa majina maana ni mara ya kwanza kuwasogezea kwenye screen za One Day Yes TV Online. Ikiwa ni first time kuzingia katika screen zetu, kama subscribe na like na comment, utakuwa mnizaidi hata niwasogezee. Bani, blaza mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Sana.
Nyama?
Safi tu.
Majina vile yaitwa nani?
Naitwa Winning JD au 69.
Winnie?
Winning JD au 69.
Ah, bro, jina lako ngumu sana. Sije nikavunja meno au sio? Mimi nakushikilia kwa jina la 69. Jina lako ni gumu kishenzi yani. Acha tumfuate bimdada hapa. Ni sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Mambo mengine anasemaje?
Fresh tu.
Kwa majina vile.
Naitwa Kajala aka Bisho la Kike.
Kajala aka Bisho la Kike.
Yeah.
Eh bwana, ni Kajala aka Bisho la Kike na sio mara yake ya kwanza kuwasogezea kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online. Liko kwenye part moja tulifanyaga nawe kazi au sio?
Yeah, kama hivyo.
Okay, tuame upande wa pili kwa kijana hapo. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Sure.
Sure.
Mambo mengine anasemaje?
Fresh tu.
Wewe umepoa poa sana hivi.
Ah, Mimi shehe.
Wewe sheni. Wewe shehe. Upo kwenye swaumu au sio?
Ndio.
Bwana, swaumu leo naionaje?
Ah, ya leo ni mbaya.
Hivi zile posti ambazo wale creator content ambao wanafanya creators ku create content kwenye masuala ya kama vile kwa yani kuwaibisha nyinyi Waislamu, wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vibaya kwa sababu sio Yeah.
Vibaya sana. Oh, unaweza ukajisikia raha kumwona Muislamu mwenzako anakula pale na wakati unajua ni kipindi cha Ramadhani muda huu.
Najisikia vibaya kwanza Mungu hapendi.
Mungu hapendi.
Yeah.
Hivi unaweza kunipa sheria tatu za Kiislamu ambazo zinaruhusu Muislamu atakiwa kuwa hivi, Muislamu anatakiwa kuwa hivi? Tatu tu.
Ah, mimi najua tu moja.
Unajua tu moja.
Yeah.
Tuambie moja wapo.
Hiyo moja tu ni utimize tu sheria za Kiislamu basi.
Hizo sheria tu za Kiislamu.
Yeah.
Vipi kwa majina unapendelea kuitwa nani?
Mimi naitwa J Combat au Sholo.
J Combat au Shong.
Yeah.
Bwana, majina yenu ni makali sana. Mimi nimekaa kista kista sema leo nimekuta mazingira mengine. Vipi, mlikuwa location lini?
Jana tu kwa location.
Mlipiga kazi gani?
Ah, ilikuwa ni kawaida yetu tu ma 69.
69 au sio?
Yeah.
Hivi kwa nini mnapendelea kwa zile pigo za 69 ambazo kijana pale anapenda kuzipiga?
Ah, kwa sababu ya kwanza si ni mashabiki zake.
Ni mashabiki zake.
Yeah.
Piga style zake.
Ndio maana.
Hata tu amependa pili kwa Kajala na yeye. Kajala ni aje?
Poa.
Shokali.
Yeah.
Mnyama.
Sana.
Na ilikuwaje mpaka ukajiunga kwa hii genge? Kwanza jina la kundi linaitwaje?
Hapo kwenye ni vigumu kukwambia.
Basi nimuulize kiongozi kwa jina genge lenu linaitwaje? Yaani kundi.
Yaani tu yote inaitwa ma 69 tu.
Ma 69. Bimdada na wewe upo kwenye genge la ma 69?
Yeah.
Wewe kwa genge hilo unasimama kama nani pale?
Kama tutasema video vixen ndo sijui sasa.
Video vixen.
Yeah.
Unasema kama video vixen. Wewe sio mwigizaji. Wewe ni video vixen.
Yaani yote 9 10.
Wewe 9 10.
Yeah.
Huwa kwenye ku create content huwa unapenda kucheza sehemu gani vile? Au unapenda kucheza kwenye mazingira gani?
Mimi sehemu yote ambayo utanipa tu niigize mimi naweza.
Unaweza. Unaweza kuigiza kiume?
Vyovyote.
Unaweza kuigiza kama P Diddy?
Yaani popote kambi.
Au sio? Nyama sana.
Sana.
Acha tuame kwa ma 6 mwenyewe huyu hapa kwenye jina lake bwana. Ndo copy ya 69 sema vipi mbona naona kama mazingira fulani michoro nini eh?
Jana nishoot afu nikajisalika kuoga ndo.
Ukasahau kuoga.
Yeah.
Kwanza saa ngapi?
Jana tulishoot saa 10.
Saa 10. Kwa ndo ukajisahau kupata bafu.
Yeah.
Wewe ni bachelor?
Ndio.
Ndio maana. Unajua mabachela siku zote akisikia uvivu kuoga anaacha, lakini mtu ambaye shaoa hawezi akasema kwamba mimi leo siogi. Yupo mama mtu pale atasimamia mpaka utaoga tu. Eh bwana, sisi kama six unajisikiaje kuunda genge lako?
Najisikia vizuri kwa sababu naamini nitafanya vitu vikubwa hapo mbele.
Unafanya vitu vikubwa.
Ndio maana walisemaga on a day yes, ipo siku tu.
One day yes.
Yeah.
Eh bwana, hivi ilikuwaje mpaka ukaamua kuchukua kuiga style za 69?
Ah, mimi niliona creator wengi wanabuni ma content na mimi nikasema nikienda nao atasema nafuatilia, nikaletea kwangu.
Na nilikuona ulikuwa na vibunda. Vile vibunda viko wapi? Vibunda kabisa mtita wa hela.
Ah, zile sikutembea nazo, tulitaka kushoot tunaenda kuwaomba pale kwa Zumbe, zile ni hela za Zumbe.
Hela za Zumbe.
Yeah.
Unaenda kuchukua pale mzigo nini unaingia tu.
Yeah.
Lazima mwache chochote kitu pale, woga mnacha shilingi ngapi kuchukua ile bunda pale?
Bunda moja ni 5,000, bunda mbili 10,000, yani tunachaga 10,000.
10,000.
Yeah.
Kwa ajili ya kuingia shooting.
Yeah.
Hivyo woga unajisikiaje ukiingia shooting? Wewe unaingia shooting afu woga unapendelea location gani? Tuseme mazingira ambayo unapendaga ukiwa na shoot kuwe nini, unatakiwa kuwe hivi.
Kwe chakula na kwe vizuri tu.
Kuwe vizuri tu.
Yeah.
Kama vizuri kiaje? Mandhari yawe kama kiaje?
Yaani kama nyumba nyingi, nyumba ambayo ukiona utakariri hapa ni wapi, ndio mimi natakaga.
Wewe unatakaga.
Yeah.
Au basi tuame kwa Bimdada hapa naye, labda anaweza kana neno la kuongezea. Wewe ukiwa location waga unapendelea sana nini?
Nikiwa location huwa napendelea zangu msosi tu, kwa maana mimi napenda kula sana.
Pendelea msosi.
Yeah.
Unapenda sana kula au sio? Kuachana kula wanapenda kingine nini?
Hamna chengine ambacho napenda tofauti na kula.
Mapenzi upendi?
Ako. Sipo huko.
Upo huko. Vipi kwa masuala ya mahusiano? Unajikita au ndo umejitoa kabisa?
Nipo kwenye mahusiano ila sio sana kivile.
Na rafiki yako Buza alichukuliwa na Mbosso. Mbosso.
Yeah, Mbosso ndo alimchukua.
Shemejie. Na Buza jinsi alivyochukuliwa na wewe naye siku, yani haihesabiki siku na muda wote masaa 24 unaweza kuchukuliwa.
Hapo nitakuwa nakudanganya bro. Yaani kuchukuliwa mimi sasa hivi bado sana.
Kwa nini?
Yaani nataka nile kwanza ujana, mpaka ujana wenyewe nikimbie.
Utakula ujana mpaka ujana ukimbie.
Yeah.
Nilikuwa sijasahau, nataka nifanye drip check. Nikisema masuala drip check. Nikisema masuala drip check ni kuhusiana na jinsi ulivyo, yani vitu ambavyo ulivyovaa na gharama ya kichwa, nywele, simu yako. Tuanze kwanza drip check. Hivyo tumegharimu shilingi
Yaani tuseme tukianza hapa kwenye nywele 25,000.
25.
Yeah. Tukija hapa 17.
17.
Yeah. Tukija hapa 20, hapa 28.
28.
Yeah, afu tukiingia kwenye simu hapa 250,000.
250,000.
Yeah, hapo kwenye simu ndogo 25,000.
25,000. Evan, kama kawaida kwa gharama zote zote zilizopiga pale gharimu kama shilingi ngapi?
Ah.
Ulienda shule?
Sijasoma mimi bro.
Umeishia darasa gani?
Darasa la 7.
Darasa la 7.
Yeah.
Bado unatafuta mpenzi wako kwa darasa la 7 au sio? Bwana, tumepata pili kwa mwamba hapa. Bwana, mwamba ni aje?
Sana.
Sure.
Yo.
Neno la mwisho kwa kuongezea watu ambao wa kuwafuatilia kwenye akaunti yenu.
Ah, wao waendelee kufuatilia.
Waendelee kuwafuatilia.
Ya, utawapiga matukio watapenda.
Utapiga matukio mpaka watapenda.
Ya.
Umefunga kweli wewe?
Mimi nimefunga.
Ah, swaumu hiyo mwanangu.
Na nimenuna.
Ah, aisee, hii ndo swaumu. Yaani aisee, Waislamu nawapa pole sana. Maana ukipita huko unasikia harufu ya mpunga, ni ukipita pande zile unasikia harufu ya mambo mengine ujiko ujiko sio?
Ya, kama Kajala hapa anatoka kupika.
Yaani umejisikia vibaya.
Ya.
Na nasikia kundi zenu nzima wote wanapenda masuala ya hapa. Sijui ni mmoja wapo Msosi.
Penda. Ah, mimi ningekuwa napenda msosi ningekuwa Muislamu.
Ningekuwa Muislamu.
Yeah.
Waislamu wote wapendi chakula.
Yeah, so sana.
Uhakika.
Uhakika.
Bora kuna Muislamu fulani ambaye aliwahi kuniambia eti akifungua tu anaweza kumaliza sinia zile kubwa tatu za ubwabwa.
Ana imani kwanza afungi.
Ah, imani wakati afungi. Na alikuwa muda wao ambao alikuwa anafuturu, yani ni muda ambao ashamaliza kufuturu. Kufuturu kwenyewe anamaliza bakuli tatu za futari ambao ni ya viazi. Unajua viazi tena na chai termsi mbili.
Ya, labda ni tumbo yake akiso kila mtu.
Sio kila mtu.
Ya.
Neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes. Neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes.
Ya, wao waendelee tu kutusupport, watufuatilie. Ya, kwa sababu sisi huwa tunabuni vitu ambavyo tunaweza tukafurahisha watu.
Kwa mnabudi vitu ambavyo mtaweza kufurahisha watu, au sio?
Ya.
Ambao sio subscribe, like, comment.
Anisaidie huyo hapa.
Msaidie. Umesikia, msaidie.
Waendelee tu kutufuatilia na wasisahau kusubscribe, like na kutucomment kama hivyo yani.
Yaani wewe ndio kazi yako kwa kuwasaidia ambao hawajui mambo, au sio? Neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes Kajala.
Nawapenda sana washabiki zangu, naendelee tu kunisupport.
Na kusupport.
Yeah.
Neno la mwisho katika mashabiki ambao wanafuatilia katika akaunti yenu ya Facebook.
Nawapenda sana.
Napenda sana.
Yeah.
Bwana 6 ya kwako hii mwanangu. Hivi unaweza kuambia nini watazamaji wa One Day Yes na watazamaji wako ambao wanakufuatilia kwenye akaunti yako ya Facebook?
Asante sana, endelee kunifuatilia. Ila usiniibi tena account.
Usiibe tena.
Eh.
Yaani ulikuwa ushapigwa, ulikuwa ushaibiwa.
Akaunti mbili zimeisha, ndio ndo ya tatu.
Ndio watatu.
Yeah.
Usiibiwe tena. Ah, mmoja akisema kukuiba nitakuiba, akitaka hata kuiba wewe na kuiba wewe.
Anisamehe tu.
Akusamehe.
Yeah.
Basi neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes.
Nawapenda sana, endelee kutusupport tu.
Basi ushauri kidogo kwa mashabiki na wafuati wetu na wafanyakazi wenzetu.
Wajikaza watafute hela. Wakiona mimi na post wa like, watie comment, wa view, ndio hivyo tu.
Kwa hivyo tu.
Yeah.
Ningetamani kuuliza swali kuhusiana na labda wewe unapendelea kuwa kama star yupi? Yaani katika hii mazingira ya, yaani katika
Ulimwengu au hapa kambini?
Yaani kokote kule.
Ah, mimi napendelea kuwa kama Wizkid, Wizkid msanii wa Niger.
Wizkid. Mbona unapenda kutumia jina la 69 na unatamani kuwa kama Wizkid?
Wote nawapenda, ile ambaye nampenda zaidi ni Wizkid.
Wizkid. Kwa nini usitumie jina la Wizkid ukatumia jina la 69?
Ndo viral jina la 69 kuliko Wizkid.
Ndio viral.
Yeah.
Tunakuja kwa yu hapa, oh, Kajala. Huwa unapendelea kuwa kama star gani wa kike hapa? Yaani katika industry au star?
Kajala tu.
Kajala.
Yeah.
Kajala ni mwimbaji.
Sio mwimbaji.
Kajala anajishughulisha na nini?
Video vixen. Yaani kama kitu kama kuigiza picha.
Kajala ni mwigizaji.
Yeah.
Ndio natamani kuwa kama yeye. Tuame upande wa pili kwa kijana naye huwa anatamani kuwa kama star gani hapa kwetu?
Ya, mimi star ambaye namtakaga ni 69 mwenyewe.
69 mwenyewe.
Yeah.
Pande zile pale sema kwamba anahitaji kuwa kama, anatamani kuwa kama Wizkid afu kama 69. Yaani jina ambalo lipo viral sana ni 69, lakini yeye anapenda kuwa kama Wizkid na Wizkid hayupo viral sana. Kwa hiyo unaweza kumpa ushauri gani hapo?
Ah, yeye angetoka huko.
Angetoka huko.
Yeah, twende Ulaya.
Twende kwa nani? Twende Ulaya.
Yeah.
Atoke Niger twende Ulaya.
Yeah, twende Ulaya.
Na nasikia kuna kitu ambacho kinazuka kwamba sijui kama Kongo kuna mtu ambaye ukigongana naye sehemu za siri zinapotea.
Ah, imani za ushirikina.
Imani za ushirikina.
Yeah.
Kwa sisi mashehe tunasemaje hapo?
Ah, hivyo vipo.
Vipo hivyo. Hamwamini ushirikina.
Ah, tuamini.
Hamwamini. Lakini nasikia vitakuwa humu.
Ah, ni vyao hivyo watu.
Vyao hivyo.
Yeah.
Hivi ikitokea ndo sehemu zako za siri zimeenda, unafikiri haja zako utakuwa unazitolea wapi?
Hata ndo sielewi. Mungu akinipa tu pumzi, ya mimi nitaendelea.
Inshallah.
Yeah.
Bwana Buza Kajala. Unajua mimi jina la Buza kwa sababu nyinyi mabest nimezoea sana jina la Buza, ila Kajala nalo nitalizoea kwa sababu bado upo. Pengine ukiwa mke wa mtu utakuwa kipengele sana kukufuata sehemu ambapo umeolewa, lakini star ni star popote kambi, au sio?
Yeah.
Ila ningetamani kusikia ambavyo wewe unaweza ukataka kuwa, unataka uwe zaidi ya Kajala au unataka uwe kama Kajala?
Hapa kwanza nilipo nipo kama Kajala. Ila mbeleni huko nitakuja kuwa zaidi ya Kajala.
Kajala.
Yeah, yani Bishola Mambele.
Nasikia kama Kajala yeye tayari ameshawekwa na Konde Boy. Na sheka tatu ya hapa. Hapa kafa kaandika Konde.
Sifahamu sasa.
Ufahamu. Wewe si una nani jina lake, unaweza kusaje kujua nani star jina la mtu ambao unamfuatilia? Au mambo ambayo anayafanya?
Sio mpaka niweke public kila mtu ajue eti mimi namfuatilia Kajala, no.
Ila unatamani kuwa tu kama yeye.
Yeah.
Bwana Wizkid ambaye unatamani kuwa kama Wizkid. Na neno moja kwa Wizkid.
Ah, Wizkid nampenda hata kama hatawahi kuniona, yani hata nionaga, lakini mimi nampenda tu.
Nampenda.
Yeah, mimi ni mshabiki wake sana.
Kwa hapa kwetu wanakubali wasanii gani?
Hapa kambini.
Yeah.
Mimi namkubali Nyago.
Nyago tu.
Yeah.
Kwa wengine?
Ah, wengine hamna. Mimi ni Nyago na Raishi Mboy ndo wasanii wangu.
Kwa umewadharau wengine wasanii wote akina Frank Sio, akina watu wa Pressure, watu wa Pressure Music, umedharau yani Ndio umesema.
Mimi si wadharau, na angalia Mimi naangalia wale ambao nawapenda ni RA na Nyago basi.
RA na Nyago.
Yeah.
Basi poa. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa mimi mwanzo mpaka mwisho naitwa Jero Brand kutokea One Day Yes TV Online, ikitokea usimamizi mkali kutoka USA, boss yote Taiwan way aitwa Emil Dichi, bila kusahau office boss pande zile pale Blood Man Zekila. Bila kusahau kusubscribe, kulike, comment, utakuwa zaidi bwana. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.